Mwaka jana nilisoma kwenye makala moja katika nchi moja ya Kiarabu, kuna bwana mmoja tajiri sana, anajulikana kwa utajiri wake katika mji anaoishi. Huyu bwana pamoja na utajiri wake aliwahi kusikia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kusali siku 40 akaswali pamoja na takbiratul ihram, Allah anamtenganisha na mambo mawili mabaya. Anamweka kando na unafik, moyo wake haupati nifaq. La pili, anamweka kando na moto wa Jahannam. Atakayeswali siku 40 swala zote pamoja na takbiratul ihram. Huyu tajiri akajitahidi sana, akawa hakosi, yuko imamu akisema Allahu Akbar, yuko nyuma yake Allahu Akbar. Siku ile ya 40 amaliza swala ya alfajiri, ndiyo ya mwisho ya siku ya 40. Huyu bwana akachelewa, akiamka bado kama dakika 5 hivi 7. Huyu bwana mtu tajiri anatambulika mjini very akatoka nyumbani kwake kama wazimu, vile anavyojulikana, anavyovaa smart na nini, ametoka hajijui. Mtu yote akimwona ataona huyu jamaa leo kuna kesi hapo inaendelea. Akifika ule msikiti wa mtaa wake, imamu ashaanza bismillah, yani ashapiga takbiri, yeye aingia, imamu aanza alhamdulillahi rabbil alamin, yualia, akaondosha gari. Msikiti mwingine, mpaka akakumbuka kuna msikiti mmoja unachelewa. Akifika akuta watu wametulia, kila mmoja analeta adhkari zake. Akaingia analia, akamfuata bwana mmoja, mshaswali? Akamwambia bado hatujaswali. Sasa wale jamaa wanamuona huyu tajiri, mbona yuko hivyo, amerukwa huyu kichwa hey. Kuna mmoja akaswali zile rakaa mbili za fajiri, alipokaa akamfuata akamuuliza, tate, una nini Sheikh, uko sawa? Akasema niko sawa. Mbona uko hivi? Mbona umevaa hivyo? Unajua hii fulani kanzu limeelekea nyuma nini, maanake ametoka mbio, ajua hata amevaa vipi. Akamwambia hapana, niko sawa, nitakueleza baada ya alfajiri. Wakaswali, walipomaliza akamwambia tatizo lako nini? Akasema nilikuwa nimeona leo ni siku ya kwanza nimekosa takbiratul, amekosa takbiratul ihram. Kijana jiulize, unaijali takbiratul ihram au unakuja raka ya mwisho wewe? Na kumbe wazimu wote huu kisa na sababu aona amekosa takbiratul